Muziki wa Soukous ni muziki wa Kongo uliovuma sana miaka ya nyuma, huku mfalme wa muziki huo aliitwa Aurlus Mabele kutoka pale Kongo ya Brazzaville. Mabele alikuwa na vijana wake ambao alifanya nao kazi kwa kiwango kikubwa kweli kweli katika bendi yake ya Loketo. Moja ya kijana wake ambaye aliweza kujipatia umaarufu zaidi aliitwa JEAN BARON, mwamba kabisa huyu wa Soukous. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwamba huyu wa Soukous JEAN BARON. Hivyo ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, cha kufanya mtazamaji wa Best TV usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Mwanamuziki huyu anaitwa JEAN BARON, alizaliwa mnamo mwaka wa 1951. JEAN BARON alizaliwa pale Kongo ya Brazzaville na muziki alianza mnamo mwaka wa 1968 akiwa kijana mwenye umri wa miaka 17 tu akaanza muziki. Bendi yake ya kwanza kufanya kazi iliitwa Les Ombres ya pale Kongo ya Brazzaville, ambapo Baron alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli wa kuimba na kutunga. Alikuwa ni mmoja ya mwanamuziki ambaye alifanya vizuri miaka ya nyuma. Kutokana na ubora ambao alikuwa nao Baron, alikuwa ni kama lulu pale Kongo Brazzaville, na alihama katika bendi mbalimbali mpaka pale alipokutana na nguli wa muziki wa Soukous. Hapa namzungumzia Aurlus Mabele. Wawili hawa walipoweza kukutana kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka wa 1974 ambapo wakaamua kuunda kundi liitwalo Ndimbola Lokole, moja ya kundi ambalo lilifanya vizuri miaka ya nyuma katika Kongo ya Brazzaville, ambapo Aurlus Mabele na mwamba JEAN BARON walifanya kazi mbalimbali katika kundi hilo. Lakini Baron alipata fursa ya kwenda kushindana katika mashindano ya muziki pale nchini Ufaransa, na mashindano hayo yaliitwa Découvertes, ambapo katika mashindano hayo ya kuimba mtu ambaye alishinda ni JEAN BARON, ambapo alikuwa tayari ameachana na bendi aliyoweza kuitengeneza yeye na mwamba Aurlus Mabele itwayo Ndimbola Lokole. Hivyo basi ilipofika mnamo mwaka wa 1983 ndipo aliweza kushinda mashindano hayo yaliyoandaliwa pale nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Haya bwana, mara baada ya JEAN BARON kushinda katika mashindano hayo, aliamua kurejea tena nchini Kongo, na hapo akamkuta Aurlus Mabele ameungana na mwamba aitwaye Diblo Dibala, bila kusahau mwamba mwingine aliitwa Maki Kacharel, ambapo watu hao watatu waliamua kutengeneza bendi yao mpya kabisa ambayo iliitwa Loketo. Loketo maana yake ni makalio. Hivyo mwamba JEAN BARON alipotoka nchini Ufaransa alikuta tayari bendi hiyo ya Loketo imeshatengenezwa, ambapo moja kwa moja mtaalamu Aurlus Mabele aliongea na wenzake waweze kumjumuisha katika kundi JEAN BARON kutokana na ubora aliyokuwa nao katika kuimba. Kundi la Loketo ambalo lilikuwa likiongozwa na miamba hiyo mitatu ya muziki pale nchini Kongo, wakaamua wamkubali mwamba JEAN BARON. Hivyo JEAN BARON akaweza kujiunga katika kundi la Loketo, kundi ambalo lilimtoa kimuziki, kundi ambalo mpaka mimi na wewe leo hii tunamzungumzia mwamba huyu. Katika kundi hilo la Loketo, JEAN BARON aliweza kupata umaarufu mkubwa kweli kweli, huku albamu yake ya kwanza kabisa JEAN BARON alitoa mnamo mwaka wa 1991. Albamu yake iliitwa Kameyun, moja ya albamu bora sana, na albamu hiyo ilifanya vizuri duniani kote. Na baadhi ya nyimbo ambazo aliweza kuzitoa JEAN BARON, moja iliitwa Mami Lolo, Kouodia Ndambiu, Chanti Dai kwa maana ya Melody, na nyingine nyingi ambazo ziliweza kufanya vizuri kweli kweli miaka hiyo ya 1991 na miaka ya 80 alikuwa ameshatoa vibao vingi kweli kweli. Na akiwa katika kundi la Loketo, JEAN BARON aliweza kufanya kazi kwa kipindi kirefu sana, na waliweza kupata shows mbalimbali duniani kote, kwa maana kundi la Loketo liliweza kupiga show barani Ulaya, barani Amerika ya Kaskazini na barani Afrika.
Kote huko mwamba JEAN BARON aliweza kuzunguka na kundi hilo la Loketo na kujipatia umaarufu maradufu. Hakika aliweza kufahamika kweli kweli barani Afrika. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba msanii akishaweza kujiona amekuwa, basi maisha mengine inabidi yaendelee. Hivyo mwamba JEAN BARON aliamua atengeneze bendi yake yeye mwenyewe mnamo mwaka wa 1989 mara baada ya kuweza kudumu zaidi ya miaka 5 katika bendi ya Loketo. Bendi hiyo aliita Kebo, moja bendi maarufu sana ambayo aliweza kuianzisha yeye mwenyewe JEAN BARON, na alitoa vibao mbalimbali, huku miaka 2000 JEAN BARON vibao ambavyo alivitoa na vikafanya vizuri zaidi. Kimoja kiliitwa Peden na kingine kikaitwa Danso Hoar. Hivyo ni baadhi ya vibao ambavyo mwamba JEAN BARON aliweza kuvitoa miaka 2000 na vikafanya vizuri. Sasa basi, mara baada ya kuweza kuiangaza historia japo kwa ufupi tu ya JEAN BARON, wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi. Je, kwa sasa yuko wapi? Hakika miongoni mwa msanii ambaye taarifa zake kuzipata ni ngumu kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, website mbalimbali, ni mwamba huyu JEAN BARON. Na hapa Best TV tumeweza kuunganisha taarifa zake mbalimbali mpaka tukapata hizi zilizopo. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo imeandikwa katika mitandao ya kijamii ni kuwa mwamba huyu kwa sasa hayuko hai, lakini haifahamiki alifariki mwaka gani, lakini ni katika miaka 2000 ndipo alipoweza kufariki mwamba huyu JEAN BARON, huku ripoti za familia yake kwa maana mke pamoja na watoto hazipo katika mitandao mbalimbali ama katika website mbalimbali, lakini hicho ndicho ambacho kimepatikana kuhusiana na mwamba huyu ambaye aliweza kufanya vizuri kweli kweli katika muziki wa Soukous akiwa na mwamba Aurlus Mabele, the King of Soukous kutoka pale Congo ya Brazzaville. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mwanamuziki huyu kutoka pale nchini Congo ya Brazzaville, mwamba JEAN BARON. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Ni wimbo gani ambao uliupenda sana kutoka kwa mwanamuziki huyu? Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku.